Sasa let's say ndio unapata msaada. Wewe unachokihitaji sasa hivi ni nini? Kutoka kwa baba mtoto wako, baba watoto wako na mume wako, aliyekuwa mume wako. Ukisema upatiwe haki yako sasa hivi, unahitaji nini na nini na nini?
Kwanza kabisa najua kabisa ataona hii interview. Nilichokuwa nataka kumwambia, naomba tu anisamee mimi kufika hapa. Sikuwa nataka mambo yaende public, nilitaka tumalizane kibusara. Naye mwenyewe kabisa najua nilivyomfuata, nilivyomwambia baba, mimi na wewe tumetoka mbali, angalau niache basi hata na hii nyumba nilee watoto wangu. Wewe kama unataka kuoa oa, lakini hajawahi kunisikiliza. Mimi mpaka kufikia hapa sikutaka kabisa kuweka mambo hadharani kama hivi. Ila nisamee kwa hilo na yeye ameyataka. Mimi nilichokuwa nakitaka nipate haki zangu, nipate nyumba yangu, nipate na watoto wangu, niweze kulea watoto wangu, kwa sababu ile nyumba mimi ndo nimeijenga. Na vitu ambavyo nimebaki navyo vina thamani zaidi ya hiyo nyumba. Kama tu hizo gari nimewambia kwamba tumenunua milioni 80. Hiyo nyumba haijamaliza hata milioni 80 mpaka tunaikamilisha. Ni kama milioni 60 au 60 au 70 na kitu. Kwa vitu tu ambavyo nimemwachia ni zaidi ya hiyo nyumba. Mimi angeniacha tu na hiyo nyumba nikalea watoto wangu, kwa sababu watoto wangu bado wadogo. Sasa hivi wanaelewa na mama mwingine, sijui wanaishi katika mazingira gani, sijui wanapitia kitu na ni wadogo. Na sasa hivi jamii ilivyoharibika huko.
Miaka 7 ni wadogo.
Kwa hiyo mimi ningeomba tu, naona sijafanyiwa haki, kwa sababu kisheria niliuliza uliza watu wakaniambia kwamba mtoto haruhusiwi kwenda kwa baba akiwa na umri kama huo, ni kama walikuonea. Kwa hiyo nilikuwa naomba jamani, nilikuwa naomba nisaidiwe.
Na umeongea hivyo umenisikitisha sana kwa sababu kama mama najua ni jinsi gani ambavyo unaumia watoto wako kuwa mbali na wewe, hujui walipo, hujui wanaishije. Mara ya mwisho kuongea nao ilikuwa ni lini?
Mara mwisho sikumbuki, ila mara ya mwisho nakumbuka nilitaka kuongea nao. Nilimpigia baba yao. Akaniambia niko Singida. Nikamwambia uko Singida mbona hujaja kumuona Nihal? Mtoto wetu wa mwisho anaitwa Nihal. Mbona hujaja kumuona Nihal? Nilikuwa busy, nikija na ngoja nimalize mambo yangu nitakuja nimuone. Nikamwambia sawa, hamna shida. Nilitaka niongee na kina Rihad, nitawapataje maana muda mrefu sijaongea nao. Akaniambia mimi sipo, subiri mpaka nirudi. Ikabidi nimtafute mke wake. Mke wake ni mfanyabiashara, ana duka la nguo, kuwaga na posti mpaka namba zake TikTok wapi. Nikawa nimechukua namba yake. Nikamwambia naomba niongee na kina Rihad, maana namba yake ilipoteza. Maana before alikuja kudhibitiwa na bwana wake kwamba sitaki kuwasiliana na huyu mama. Na mimi nikapotezaga nini? Nikapotezaga simu kwa namba yake nikawa nimepoteza. Kwa nikapata namba yake TikTok. Kwa nikamtafuta yule dada. Message zipo hapa naweza hata nikaonyesha. Nikamwambia naomba niongee basi na kina Rihad. Akaniambia mimi sina mamlaka ya kukupa uongee na watoto wako. Msubirie bwana wako, msubirie babali. Kwa ni mpaka leo sijaongea nao. Na hata juzi nikamtafuta tena. Nikamwambia kama labda hamtaki niwe nawasumbua, hapo sina mna wasichana wa kazi, mnaweza mka nini? Mkawanunulia simu, mkanipa namba zao niwe nawapata kupitia hata wasichana wa kazi, au nipe hata namba za walimu wanakosomea.
Maana hata shule ambao wanasoma hujui.
Yeye naongea tena madam, nimpigie madam, naomba niongee na watoto wangu ili nisiwe nawasumbua kabisa kabisa nyie. Akaniambia namba za walimu siwezi kukupa, labda kuna mtu nitakutumia namba yake umtafute uongee na watoto wako. Mpaka leo hajanitumia, hata jana nimempigia hajapokea simu. In short yani hivyo yani.
Unahisi kama binti, maana umeniambia bado hata miaka 30 hujafika. Unahisi kama binti ukirudi nyuma kwenye haya mahusiano yako na aliyekuwa mume wako na mzazi mwenzio, unahisi ulikosea wapi? Na kama ulikosea, ungependa kubadilisha nini ili wenzako wajifunze?
Mimi nahisi nilikosea kumwamini mwanaume asilimia 100%. Kwa sababu nilivyokuwa naishi naye nilikuwa najiona kama nimefika.
Nilikuwa najiona kama nimefika, yani sikutegemea mambo yatakuwa kama hivi yalivyokuwa.
Kutegemea kama angekuja kukuacha siku moja.
Yes, kwa hiyo mimi cha kuwaambia mabinti, ndoa ni nzuri na pia wanaume hawafanani. Kila mtu na tabia yake. Ila mimi cha kuwaambia wawe tu makini. Waolewe lakini wawe makini. Wawe makini.
Wawe makini wapi? Kwenye upande gani?
Wawe tu makini, yani akili ziwe active. Wasikae wakabweteka wakajiona wamefika. Wajiongeze wafanye mambo yao huko, yani hivi.
Huenda kuna maana niliwahi pia kukuona TikTok ukiwa umepostiwa unaomba msaada. Sasa podcast hii pia huenda ikawa ni sehemu ya wewe kupata msaada. Mtu anayekutazama sasa hivi huenda ikamfikia hata mtu ambaye anaweza akaguswa kukusaidia, huenda mwanasheria au wakili au kiongozi yoyote yule. Sasa zungumza naye mtu huyo.
Mimi kwanza kilichofanya niposti ile video, niliona Mama Gwajima anasaidia sana watu. Huyu waziri wa wanawake. Niliona watu wanapata msaada kupitia mtandao. Na mimi nikasema ni rekodi ni posti, anaweza akaniona. Pia nilimtafuta hata Mama Samia kwenye akaunti yake, nilimtumia message, nilimtafuta na nani tena?
Ulimtumia message rahisi?
Eh.
The Wedding Cycle.
Mi nilikuwa nataka kujua mpaka yote yanatokea, mnapelekana mahakamani, ushirikiano wa ndugu zake na ndugu zako ulikuwaje? Ulikuwa unapata ushirikiano kweli kutoka kwao?
Kwa upande wa ndugu zake hakuna hata mmoja aliokuja. Kama nilivyokuambia hiyo kesi ilipelekwa haraka sana na ilikuwa ni surprise, yani ilikuwa ni ngumu kuandaa watu. Kwa hiyo tulipambana, nakumbuka ni mimi na yeye labda na mashahidi wa upande wa ujenzi, upande wa viwanja. Na ila mimi kwa upande wangu na babangu alikuja kwa sababu yeye ndo alikuwa ananisaidia kukusanya mazao huko kijijini na yeye ndo alikuwa anatuhifadhia pale nyumbani. Kwa babangu alikuja kama shahidi.
Kwa hiyo ulikuwa wewe na baba yako tu?
Tu
Nao mashahidi wa ujenzi nao walikuwa wakizungumza nini? Wanakuwa upande wako au wanakuwa upande wake?
Wale mashahidi ni kama tu sijui walinunuliwa, sijui ilikuwaje, lakini mfano kama tu mzee nilofanya naye biashara kwenye kile kiwanja ambacho ndo sasa hivi tumejenga. Yule mzee alikana, alinikana mahakamani. Akasema kwamba alifanya biashara na mume wangu. Ndo akaulizwa, yeah, akaulizwa na hakimu, kwa wakati mnafanya hiyo biashara mlikuwa wangapi?
Hakufanya na wewe.
Akasema tulikuwa watatu. Mlikuwa nani na nani? Akasema tulikuwa mimi, mwenyekiti na bwana mume wake. Basi alipomaliza kujielezea, na mimi nikapewa nafasi ya kumuuliza maswali. Nikamuuliza mzee wangu, una uhakika kwamba ulifanya biashara na mzee wangu? Akasema mimi nilifanya biashara na Ramadhani na mume wako na hata hela alinikabidhi yeye. Nikamwambia kwa tukiangalia kwenye mkataba mlikuwa watatu tu. Yule mzee nilivyomuuliza hivyo akaanza kubabaika pale pale mahakamani. Akasema nakumbuka na wewe ulikuwepo. Mlikuja na mama yako, sio na dalali, yani akawa amejishtukia katika maelezo yake. Nikamuuliza swali jingine, mzee wangu na uhakika kwamba mzee wangu ndo alikukabidhi hela? Akasema wewe ndo ulinikabidhi hela. Yaani akawa amejichanganya pale kwenye maelezo yake. Kwa ndo hivyo. Na upande wa mafundi pia wakasema kwamba alikuwa tunalipwa hela na mume wako, wewe hukuwa unatulipa. Na mimi nikauliza maswali, alowashuku, maana siku wamemaliza kazi walinipakia rangi nzuri. Nikawa nimependa kazi yao. Mimi nilikuwa na bata wengi, nilikuwa na kuku 300 mule ndani, na bata kama 20 na kitu.
Nikasema niwachinjie bata. Tukawa tunachoma pale nje, yani kuwashukuru kwa kazi nzuri walionifanyia. Nikawauliza alofanya hilo tukio nani? Yaani mlipomaliza kazi nani aliwachinjia bata? Ndio wenyewe wakajichanganya, ni kweli kwamba ulituchinjia bata lakini si hela tulitumiwa na nani? Kama walikuwa wananikana. Pia alikuja pia na fundi aliokuja kufyatua hapo, na wale mafundi alikuwa amewatoa kwao kijijini. Kwa sababu tulikubaliana tutumie mafundi wa kule kidogo wanakuwa hawana gharama kama za watu wa mjini. Kwa hiyo tulitumia mafundi wa kwao.
Kwa hiyo mpaka hapo mimi ninavyokusikiliza ni kwamba ulikuwa uko peke yako.
Nilikuwa niko peke yangu, yani hata watu ambao nilitegemea watajitokeza walisimama upande wake. So unajua yale na nguvu.
Sasa kama najua unahitaji msaada, na ndo hapa ambapo nataka uongee na Watanzania, uongee na watu wakusaidie. Kwa ambaye anakusikiliza sasa hivi, ungependa wakusaidie kwenye kitu gani? Na kwa mtu yote ambaye atasikiliza hii podcast, atasikia story yako akiguswa, akusaidie nini? Ongea na Mtanzania ambaye anakusikiliza sasa hivi, unaweza ukapata msaada wako hapa hapa leo kwenye kipindi chetu.
Kwa naomba tu akikutana na hii video yangu waweze kunisambazia ili ifike sehemu husika, hata kwa viongozi waone, ili niweze kupata msaada. Maana hapa nyuma nilishajaribu kuwafuata mpaka kwenye akaunti zao. Nilimfuata Mama Gwajima, nikamtumia message, nikampigia namba yake nilipata TikTok, naona alikuwa busy na majukumu. Hakuweza kuona. Nahisi angeona angenitafuta. Kila siku nilikuwa namtafuta. Pia nilimtafuta mama yetu Mama Samia, nikatuma message, naona naye alikuwa busy na majukumu, naona mpaka sasa hivi hajaona. Nilimtafuta na Mwigulu, baba yetu Mwigulu, nikamtumia message, naona wako busy na majukumu mpaka sasa hivi hawajaona. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba Watanzania wanisaidie kusambaza hii video ili niweze kupata msaada, nipate watoto wangu, nipate haki zangu. Kwa sababu inaumiza. Nimeteseka na mwanaume, tumeteseka pamoja. Sasa hivi mimi nateseka huko mashambani, nalima, napigwa jua. Wamenyang'anya kila kitu. Wanakula maisha huko na huyo Mkenya. Wamechukua mpaka watoto wangu.
Pole.
Naishi maisha ambayo sio ya kwangu.
Pole.
Nateseka huko mavijijini. Nabeba mpaka mabeleshi.
Pole sana.
Nilikuwa naomba tu hivyo wanisaidie tu nipate haki zangu.
Ehe. Na kwa watoto wako sasa, unatamani nini?
Natamani warudi niwalee kwa sababu wale watoto bado wadogo. Wadogo wanafaa kuwa kwenye uangalizi wa mama, hawafai kulelewa na mama mwingine. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi jamii imeharibika, watoto wanakuwa mashoga, watoto wanaharibikiwa. Kwa hiyo mimi watoto wangu nataka niwalee mimi kama mimi. Kwa sababu hata kipindi naishi nao, yani walikuwa tu wana maendeleo mazuri, walikuwa wanaongoza darasani. Mitihani walikuwa wanapata 100 alama A. Na mimi ningekuwa mama mbaya au ningekuwa nawalea vibaya, wasingekuwa hata wanaongoza darasa. Kwa nilikuwa naomba nipate watoto wangu niwalee mwenyewe, bado wadogo, bado wadogo. Wanastahili kuwa na mama karibu.
Sawa. Na tumaini kwa Mtanzania ambaye atakuwa anakusikiliza sasa hivi na akiona hii video ataguswa, na kwa yoyote ambaye atakuwa na msaada atakusaidia. Lakini pia najua hujapata muda mrefu wa kuongea na wanao. Hii video pia inaweza ikafika wakaona. Ungeweza kuongea nao jambo moja, umwambie mtoto wako kama unamuona, muongeleshe. Najua ni muda mrefu hujasikia sauti zao. Hebu ongea na watoto wako, waambie maneno mawili matatu ya kuwatia moyo.
Watoto wangu mimi nawapenda sana. Ndio maana nakuja najizalisha mpaka kwenye mamedia kwa sababu yenu. Nawapenda sana, natamani walee watoto wangu bado wadogo, nikiwaacha mtaharibikiwa. Nawapenda sana, ndio maana niko hapa. Siogopi watu, siogopi chochote kwa ajili yenu watoto wangu.
Nafanya kwa sababu yenu. Naomba tu mnisaidie jamani, nipate watoto wangu.
Pole. Kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa. I say, mimi mpaka naguswa ujue. Yeah, mimi mpaka yani inanitia imani sana. Hakuna mama ambaye anatamani kupitia hichi ambacho anakipitia huyu binti. Kwanza ni mdogo, anahitaji tu hata mtu wa kumshauri, wa kumwambia tu itakuwa sawa, wa kumtia moyo. Lakini kwa haya aliyoyapitia kwa kweli ni mengi. Watoto watatu, hana mtu wa kumshika mkono. Hata hichi alichokifanya kwanza amejikaza sana. Ni boldness kuja mbele za watu, kuongea na watu, kuongea. Umefanya jambo jema sana. Kwanza tunakupongeza kwa hilo. Hongera sana. Lakini mimi ninaamini kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hicho ulichokifanya mimi naamini umekuja sehemu sahihi. The Wedding Cycle, watu wanaifuatilia, watu wataona ulichokifanya na najua utapata msaada. Pole sana na hongera kwanza.
Asante, nashukuru.
Mimi natumaini msaada utaupata. Nina imani kabisa. Kwa hiyo usilie, jikaze, jitie nguvu. Jua kwamba kuna watu, kuna Watanzania ambao wanakuona na wengine inawezekana wanapitia magumu kuliko unayoyapitia. Lakini kwa kujiamini kwako utawasaidia wengi na utawaponya wengi. Sawa? Pole sana.
Na kitu kingine ambacho mimi nampongeza ni ameweza kusafiri kutoka Singida kuja Dar, sio kwa sababu nyingine yoyote, ila ni kwa sababu tu ya kuzungumza hiki ambacho kipo ndani ya moyo wake.
Kabisa.
Pole sana. Pole sana dada Khadija.
Asante, na mimi nashukuru kwa kuniona, kwa kunisaidia, maana sikuwa hata nauli ya kufika mpaka hapa. Yaani bila nyinyi mimi nisingefika hapa. Nawashukuru sana.
Kwenye jamii sio kila mtu.
Kwa moyo wenu wa kujitoa.
Endelea.
Nawashukuru sana.
Kwenye jamii sio kila mtu anakuwa mbaya. Of course kuna watu ambao wanaguswa na maisha ya watu kama ambavyo Myahudi aliguswa na story yako akakuita.
Kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo watu wema bado wapo. Lakini cha mwisho kwa kumalizia kwenye podcast yetu, wewe ni binti, mimi mwenyewe ni binti, naguswa sana na mambo ya wanawake na mabinti, na umepitia vitu vingi ambavyo mimi mwenyewe kama binti najifunza, na kuna wengine wanawake wakubwa watajifunza kupitia story yako. Neno moja kwa msichana, kwa binti ambaye atakuwa anaangalia hii podcast, ongea na msichana ambaye anakusikiliza sasa hivi, utamshauri nini na kumwambia nini?
Mimi cha kuwashauri, wasinyamaze kama wanapitia changamoto kama yangu, wajitokeze. Watu wanasaidika, watu wanaona. Na haki ipo. Mimi naamini haki ipo na nitapata haki zangu. Wasikae kimya. Wajitokeze, wawe majasiri, waongee, watu msaada utapatikana.
Kuna siku ulinitumia meseji WhatsApp pamoja na video kwamba nikusaidie kuposti. Uliwahi kuwatumia na watu wengine pia?
Nimewatumia watu wengi sana. Nimewatumia watu wengi wa TikTok. Sana sana TikTok. Na wameniposti pia. Wameniposti.
Okay. Mpaka sasa unaona nguvu ya mtandao ilivyo kubwa, si ndio?
Na wamenitafuta. Wameniambia pia kuna watu wanataka kuonana na mimi. Sema ndo nilikuwa najichanga kwenye nauli. Kwa bahati nzuri, nikawa nimekutana na kaka hapa ndo akanisaidia nauli. Kwa labda ningepata nauli before hapa, pia ningekutana na watu wengi wengi sana. Sikuwa na nauli. Sikuwa na nauli.
Wow. Kwa hiyo Myahudi alijitoa akakutumia nauli, akakusafirisha.
Akanitumia nauli. Na akanisafirisha, akanitafutia sehemu ya kufikia. Ni hivyo. Kiukweli mimi namshukuru sana. Namshukuru sana.
Okay. Sawa. Kwa baadaye, najua hili litapita, maisha yako yataendelea, utarudi kwenye miguu yako, utapata haki zako. Mimi ninaamini kabisa. Tuongelee kwa baadaye in future. Ukipata nafasi tena ya kuolewa, utaolewa?
Na mimi ni mwanamke, kuolewa ni lazima.
Sema takuwa makini.
Utakuwa makini sasa hivi eti?
Kwa sasa hivyo ukipewa hela ukanunue kiwanja, utakuwa unaandika utaandika majina.
Sasa hivi taandika majina yangu.
Utaficha?
Taficha. Lakini pia nataka niolewe na mtu mzima sasa hivi, sitaki kuolewa na vijana wadogo.
At least miaka kama mingapi hivi?
Angalau 35 mpaka 40 mpaka 50.
Hivi sasa ni mtu mzima?
Mtu mzima au? Angalau alikuwa ameshakomaa, sio sana. Huyu wangu alikuwa ni mdogo sana. Miaka 23. Sasa hivi ndo kijuzi hapa kafikisha miaka 31, hebu imagine.
Kwa hiyo unaamini pia umri ulichangia.
Naamini kwamba ni umri pia, yani ya kula ujana, kurukaruka huku na huku. Ila naamini tungechukuana watu wazima kidogo, tumekomaa akili, tumepitia ujana, tumepitia mambo mengi. Sidhani kama haya yangetokea. Naamini pia ni utoto unachangia.
Sawa. Myahudi, una swali lingine?
Kwa kweli mi hadi nguvu ya kuuliza maswali imeniisha.
Lakini mimi ninafurahi kwamba bado una hope. Yaani ninafurahi kwamba unatumaini kwamba hata baadaye ukija kukaa sawa unaweza ukarudi tena kwenye ndoa, na unaamini ni watu tu, ni mtu na mtu.
Watu hawafanani. Kila mtu na huruka yake.
Na inawezekana wakati mwingine ukipata tena mtu mwingine itakuwa ni heri zaidi.
Kila mtu na Sasa nikakutana na mtu mzuri tu nikasahau kila kitu. Ya Mungu mengi kwa hiyo.
Kweli.
Lakini sasa mfano labda akatokea mwanasheria au agency yote ya sheria ikawa ipo tayari kukusaidia, wanaweza kukupataje?
Mimi nipo, namba zangu si mnazo. Mnaweza mkawapa tukawasiliana.
Kwa upo tayari kuomba msaada kwa wanasheria na upo tayari kuonyesha ushirikiano kabisa, lakini pia yote uliyoyaeleza na kuyasema ni ya kweli kabisa.
Nipo tayari. Nipo tayari kwa kila kitu, yes. Nipo tayari. Ni ya kweli, hamna kitu nimedanganya. Ni ya kweli yote.
Sasa ongea na mwanasheria anayetazama video hii.
Kwa mimi ninavyoona sina imani na kilichofanyika, naona kabisa haki haijatendeka. Kwa sababu maelezo yangu niliyoyatoa mahakamani na hukumu ilivyotoka ni tofauti. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wenu wanasheria, mkikutana na hii video, taasisi za sheria, viongozi, naombeni mnisaidie nipate haki zangu na mimi niko tayari kutoa ushirikiano. Mi bado binti mdogo, nimepitia mengi, eh. Hapa nilipofika nimefika mwisho, yani mpaka nitakuja kuchanganyikiwa. Naombeni mnisaidie.
Kuna wakati kwenye maneno yako ulikuwa unaongea ulikuwa unasema umepitia depression, yani kwa stress ulizonazo hujui cha kufanya. Hali yako ya kiafya ya akili ikoje mpaka sasa hivi?
Mi naona kabisa haiko sawa. Hata hapa ninavyoongea najitahidi sana. Wewe mwenyewe si unaniona?
Naona una stress.
Siko sawa. Kwa sababu kuna namna nikiongea kama yani akili inachoka. Akili inachoka, inachoka haswa yani. Siko sawa kwa sababu yani nimepitia mengi alafu nilikuwa nabebeshwa majukumu makubwa sana. Majukumu makubwa na mwanaume. Unakuwa mama, unakuwa hivi, unakuwa hivi. Angalau ningekuwa napata hata yale mapenzi. Yaani kuna namna hata ningekuwa sawa. Ni mbaya unachoka, unafanya vitu vingi, bado unapigwa matukio, bado mtu hasamii unachokifanya. Kuna namna. Yaani akili yangu haiko sawa.
Nakuelewa. Na kwenye msaada hapo wa akili, kwenye msaada hapo wa afya ya akili, unahisi labda watoto wako wakirudi unaweza ukakaa sawa kidogo ka?
Naweza nikakaa sawa. Kwa sababu kinachoniwazisha sana ni watoto wangu.
Natamani kujua hapo uchumi wako umeathirika vipi? Kwa sababu najua umepitia mikiki mikiki, sasa hivi hali yako ya kiuchumi ikoje?
Kipato changu sasa hivi kimekaa vibaya kutokana na kama hivyo, nimeachiwa mtoto na mtoto hahudumiwi kwa chochote. Kama nilivyoongea kwamba ile nyumba ndio hivyo nilipangisha, mwisho wa siku hata hiyo kodi na yeye anataka tugawane.
Kufanya biashara sasa hivi unaweza kufanya?
Yaani siwezi, hapa nilipo na mawazo kila siku nalia ndani na depression, siko sawa. Hata kuja mpaka hapa nimejitahidi sana. Hata nauli tu ya kuja hapa sikuwa nayo, nimetumiwa na kaka hapa.
Okay. Kwenye watu wengi wakipitia matatizo kama haya wanakimbilia kwenda kanisani kusali, kuomba. Unasali dadangu?
Ah, mimi nasali sana. Kwanza siku hizi silali, naamka usiku saa 8, usingizi hamna. Usingizi unatoka wapi? Mimi nakesha tu nikisali.
Unamuomba Mungu.
Nasali, namuomba Mungu nisaidie yapite, maana nimechoka, nimechoka. Natamani na mimi nipate amani.
Kwa mashehe unawashirikisha jambo lako? Viongozi wa dini?
Yaani mpaka mimi nilifikia mpaka stage nikaa naogopa mpaka watu, nikaa naogopa hata kutoka nje. Yaani hapa yenyewe nimejitahidi sana kuja kwa sababu kaka alivyoniambia hapa nimekukatia tiketi. Nikaa najiuliza hivi nitapata kweli nguvu za kwenda kuongea. Mimi nilikuwa naogopa mpaka watu. Yaani kuna namna kama nimeathirika psychology. Hapa yenyewe nimejitahidi mno mno mno.
Alikuwa anakutishia kwani? Kuna vitisho unavipata? Labda anakupiga na anakutishia kwa watu kwamba atakufanyia kitu?
Sio tu vitisho, yaani mambo yalivyobadilika. Unajua ile ulikuwa kwenye maisha mazuri, ulikuwa kwenye stage nzuri. Baadaye uje uporomoke tu, yani kuna namna imeniathiri. Nyang'anywa watoto, nyang'anywa kila kitu, yani uanze maisha. Mfano kama mimi nyumba ya kupanga. Nyumba ya kupanga, sijui nikwambieje.
Hukujazoea.
Sijazoea, nimeanza kuishi tu juzi hapa, nilivyotoka kwangu. Kwa vitu kama hivyo vinanitesa. Vinaniumiza, yaani mtu ulikuwa kwako. Leo naishi nyumba za kupanga kama hivi. Na mtoto eh.
Sawa, pole sana.
Asante.
Mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Wedding Cycle. Dada umemsikiliza, stori yake kwa kweli inagusa na inavunja moyo, lakini tunaamini kuna mwanga baada ya giza nene. Kwa ambaye utafuatilia, kama ni taasisi, mwanasheria, mtu yoyote ambaye unahisi una msaada wa kumsaidia binti huyu, bado ni mdogo, tafadhali wasiliana na sisi, komenti hapo chini ili aweze kwenda kupata msaada zaidi. Siko peke yangu, nilikuwa nina mwenzangu co-host Myahudi.
Kikubwa, The Wedding Cycle ni platform ambayo inakutanisha watoa huduma mbalimbali wa kwenye sherehe, lakini pia watu ambao wapo kwenye taasisi ya ndoa. Huenda wakawa wanandoa watarajiwa au wanandoa ambao tayari washafunga ndoa. Kwa hiyo hii ni ya kwetu wote. Imradi wewe ni binadamu, utaoa, utaolewa, haijalishi una jinsia ipi, basi The Wedding Cycle ni platform yako.
Sawa, tukutane tena kwenye kipindi kingine guys. Till next time. Bye.
The Wedding Cycle.